And we are back on live on Sugapepper Facebook. This is Onana Afulo, your host. This is the Wonder Woman O'Clock, and today in the studio I have Agneta Leslie, aka mostly known as Anyango Lupanga. We are going to interact with her. We are going to ask her so many questions. If you have a comment, you have a question, place them on the comment section and we shall relay them back. Also, do not forget the shout outs. Continue liking and sharing our page. Remember, we are also advertising. So if you'd like us to advertise your business, slide hapo kwa DM. Karibu to the show. It is called, but show inaenda kukua moto kama pasi. Karibu Agneta.
Nashukuru.
Please introduce yourself tujue wewe ni Anyango, wewe ni Agneta, because hatujui gani ni gani.
Asante Onana. Majina zangu kamili naitwa Agneta Leslie Ayienga ama Hiyo ndio majina zangu za M-Pesa, za birth certificate, zenye ziko kwa NSSF, NHIF mpaka kwa driving license, lakini sijanunua gari.
Hiyo ndio iko kwa ID. Hizo ndio. Okay.
So ni Agneta Leslie, well known as Anyango Lupanga, hiyo ni ya usanii kama acting name.
Receive. Okay. So our show is about wanawake wenye wanafanya vitu poa sana kwa hii county. And I just thought about Anyango Lupanga because sometimes when you share your videos, watu wanataka kujua huyu Anyango Lupanga ni nani, Anyango Lupanga ni nani. So we want to now kwa hii show tujue Anyango Lupanga ni nani na Agneta ni nani. So can you tell us who Agneta Leslie is? Ulizaliwa wapi?
Yeah.
Maisha yako yamekuwa aje until this moment that you are in our studios today?
Mimi ni msichana mmoja katikati ya vijana wawili.
Okay.
I have my two elder brothers. I'm the last born and the only girl.
Okay.
So nilizaliwa village called Lugala, Samia Sub County.
Okay. Lugala is in Uganda or Kenya?
Kenya, Lugala, Lugala ya Kenya, Samia Sub County.
Okay, Kenya, yes. Yeah.
Nilisoma Tigoi Girls, wale ambao wanajua Tigoi Girls.
Primary.
Secondary, primary nilisoma na Boboto Girls.
Okay. Namboboto. Namboboto massive.
Nikaenda Tigoi Girls, nikaenda Riruta College, nikafanya front office administration business relation.
Okay.
So nilifika mpaka college.
Okay.
Saa hii Agneta Leslie, I'm a single mother of one daughter called Queen Latifa Dangote.
Okay. You are a single mother and I'm very proud. And I love your smile. I love your smile and you're so very beautiful.
Thanks.
Okay, wacha turudi huku nyuma hapo kwa primary. This character of Anyango Lupanga, when did it start?
Nilianza nikiwa mdogo, like ningegather wenzangu hata tukienda church kama Christmas hivi nawafanyia drama kwa church, wengine nawafanyia joke, wananiambia you can be a comedian. Sikuwa najua comedian ni nini, kumbe ni kufanya watu wacheke, Kuponyesha watu vidonda kidogo za roho.
Nini? Okay. Okay. Za roho.
Sasa nikaendelea hivyo, nikaanza kuona movie, nikuja na akili nikaona napenda Lupita Nyong'o sana.
Okay.
Nataka pia mimi nikuwe siku moja kama Lupita.
Lupita Nyong'o.
Napenda Kansiime, nikaanza kufuata comedy za Kansiime.
Okay.
Ndo hata wengine huko nyumbani walikuwa wananiitanga our own Kansiime from Samia. Ndo nikajiita Anyango Lupanga.
Amen.
Ni msichana aliaga kutoka kwa familia yetu.
Okay.
Alikuwa msichana wa maringo, alikuwa anatongozwanga na vijana fake fake wenye hawana pesa.
So Anyango Lupanga is an actual person.
Ni jina ya mtu wa ukoo kutoka kwa village yetu.
Yo people, Okay.
Alikuwa maringo sana, though mimi sina maringo.
Okay. So that Anyango Lupanga ndo ilikuwa jina yake pia yenye iko kwa ID na birth certificate. Ama pia alikuwa tu ameitwa Lupanga because sia like afurahishwi, like you don't just joke with the Lupanga.
Jina yake ilikuwa Anyango somebody, lakini Lupanga pia alikuwa anaitumia sana.
Okay. Is that person from Namboboto?
Yes.
You people, let me tell you something. People always ask jina yangu Onana inamaanisha nini? And they told me Onana means somebody that you hawezi mchezea hivi like hivi hivi like si jokes. And that name comes from my grandmother, and my grandmother comes from Namboboto. So I'm here thinking, wasichana wa Namboboto, like fire on the mountain.
So watu wanapoboto tuko hivyo.
Hakuna kujokiwa haraka. So when you are in Tigoi Girls, did you still do your comedy ama ulikuwa tu kwa studies zako? Were you in the acting club? Because how do you now venture into acting?
Nikiwa Tigoi Nilikuwa pia kwa acting clubs hizi, journalist hizi. So watu walikuwa wanapenda sana. Tukienda hizo napewa character ya main character juu nita lead vizuri.
Oh. And the voice.
And the voice yangu inakuanga juu, nakuanga na self installed speaker.
Speak.
Na wengine wananiogopa, wanaona Anyango Lupanga ni mkali juu napatanga ile character ya kuharass ama kuwa mkali. Venye wenye wanajua Tonde nilikuwa na act naye kama bibi yake namfuruga sana.
Okay. Okay. Okay.
So watu wengi wananiogopa, unaona. Hata venye niko hivi, niko single for 3 years, watu wanadhani ati kama ako hivyo na nikimweka kwa nyumba je?
Same WhatsApp group, eh?
So watu wanaogopa character ya Anyango Lupanga, but nawaambia niko na two lives, acting life na personal life. Niko mwanamke pia mimi nakuwa tu bibi.
Okay.
Niko kwa stage nitakuwa tu Anyango Lupanga.
Okay. Okay. So ukamaliza ukaenda college.
Nilipoenda college sikuendelea na acting, sikupata group ya kujiunga nayo juu nimetoka shule.
Okay. Yes.
Nikakaa hivyo nikapata mtoto, nikarudi tena nyuma, nikaacha mpaka hata modeling. Mimi ni mwanamtindo pia.
Okay. Modeling ulianza when?
Nikiwa shule ile tu ya kufanya fanya tu haiko.
Okay. Juu umejipata wewe ni skinny side of the world.
So hiyo modeling pia imenifikisha mahali currently I'm the Zuri Africa Princess.
Nice. Zuri Africa is which one?
Zuri Africa ilikuwa under Freak Models in agency ya Frank.
Okay. Okay. Frank, somebody called Frank.
Kimani.
Okay. Hiyo tutaongelelea baadaye. So unamaliza shule and then you said you gave birth, that's when you now went to college.
Yeah.
Before or after?
Nilizaa after form 4 ndo nikaenda college.
Okay.
2014 hivyo ndo nilienda college.
Okay.
So
Why did you pursue whatever thing you pursued and not maybe acting?
the front office, eh? Front office ililingana na grade yangu.
Okay.
Nilitaka nifanye nursing kama mamangu, lakini sikupita maths na hizo sciences nifanyie nursing.
Okay. Yes. Yes.
That's why niliamua nifanye tu front office and administration and business relationship. Juu najuanga kuongea na watu.
Yes.
Mimi huongea na watu. Ukiona hatuongeleshani jua wewe ndio uko na shida.
Okay.
Mimi mwenyewe sina.
Yes. Wewe hauna shida.
Mimi sina shida.
Hapo mahali kwa still kwa results, eh? KCSE results zimetoka tu juzi and you know kuna wale watu wenye wali expect maybe wapate Z na wakapata X. You know, and wenye wewe umekaa sitting across from that chair, you are very comfortable telling even the public that you wanted to do nursing, but you like hesabu zako hazikuenda venye ulikuwa unataka. I remember also during the luncheon at BKSM, I told people I wanted to become a nurse and I was like, I did not pass mathematics and biology, so I did something else. So what would you tell candidates wenye sasa wako confused, walikuwa nataka Z wamepata X, what do they do?
Pata.
What's their plan B? Juu kuna wengine wa kucommit suicide, yes.
Naweza waambia hivi, expectations zako zilikuwa juu.
Yes.
Ulikuwa unataka maybe upate B na ukapata uko C plain ama C minus.
Yeah. Yes.
Hakuna mtu alikufanyia exam, ni wewe.
Yes.
Na examiners hawakukuangusha.
Yes.
Wali mark according na venye ulijibu, na hiyo ndio venye ulipata, na hiyo ndio bidii yako penye imekufikisha.
Amen, amen.
Kwa sababu nakumbuka kuna msichana tukimaliza class yetu alipata 179.
179.
Alipoenda high school akafanya vizuri, akapass vizuri hata kunishinda. Mimi mwenye nilipata 3 something.
Yes. Yes.
Unaona? So hizo vitu ni hivyo, wapenda marks yako venye mimi napenda yangu, sikupita vizuri.
Own it.
Tafuta course yenye inaweza endana na hiyo grade yako.
Yes.
Hakuna kujua, hakuna nini, na kama uko na uwezo na uko na time na unajiona bado unaweza enda kurewind, unaweza enda ujipe another chance.
Yes.
Na ukiona sitaki kujipea another chance, niko tu na hii, usikasirike. Kuna teaching, kuna vitu mingi sana. Kuna hiyo fashion and designing hata haihitaji ati upate A.
Yes. As long as uko na skill, yes.
Unaweza kuwa fashion and designing mzuri. Yes.
Uko na skill yenye uko nayo. And I think pia kuangalia tu kitu yenye, 'cause watu wengi maybe wanatakaga, mtu anataka tu kazi yenye iko na payslip, na kuna kazi tu zingine zenye mtu anaweza fanya 'cause yes.
Za biashara, haina payslip lakini una earn vizuri, unaishi vizuri.
Hata pia tu kutengeneza mfereji pale kwa boma, glass, carpenter, vitu kama hizo.
Kitu naweza waambia, no billionaire made it through salary.
Yes.
Ni akili yako tu na biashara sometimes.
Na hapa kule, mahapa kule na ma connections.
Na hapa
Okay. So ukamaliza college ukifanya front office and what's the name of the course again?
Front office administration, visitors relation.
And visitors relations. Tell us about that course, and also after ulivyomaliza umeshafanya kazi ya hiyo college yenye umesomea?
Visitors relation ni kudeal na wageni, like Front office most unaweza wekwa kwa hoteli kubwa kubwa, ukuwe kwa front desk. Wewe ndo kama kioo ya hiyo hoteli.
Mm.
Unakaribisha wageni, like una check in, una book wageni, complain yote wanaanzia kwako kwanza ndio forward mahali.
Mm. Yes.
Na after hapo nilifanya Blue York Hotel ikiwa bado Blue York.
Okay. Ikiwa bado sahi ni faded blue.
Nilifanya Blue York. Sasa hata haiko,
Pun intended, please do not take these jokes seriously, okay?
iko under renovation.
Yes, amen, amen. Mm-hmm.
Nilifanya hapo one year and some months.
Okay.
Nikatoka hapo nikaenda nikafanya, sisi ndio tulifungua Dreams Hotel, nimefanya hapo reception also another one year.
Mm. Uh-huh. Okay.
Kuna Dutch Institute iko Mombasa, huko ndo nilienda kama attachment na wakaniabsorb nikachukuliwa. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya kufanya kwanza ya front office.
How was the experience in Mombasa? A girl from Lugala, Samia.
Mwale.
Ukaenda Mombasa.
Ilikuwa mzuri.
Mm. Mm.
Kiswahili ilikuwa inanitatiza huko na wageni.
Uh-huh. Mm-hmm. Wewe na hii body yako mbona hukupata mzungu? Manake pia nataka kukuuliza because most girls that go to Mombasa na wako na hii shape huwa hawarudi. Wewe kwa nini ulirudi Busia?
Hii shape nimepata tu juzi, nilikuwa mkonde sana.
Eh, hao wakonde ndio wazungu huwa wanataka. Hao wakonde ndio wazungu wanataka.
Sasa ilikuwa wazungu wengi wako side za hotels, na mimi ilikuwa ni institute, ilikuwa kama shule, kama college.
But to be serious now, eh? Mm-hmm. Yes. Okay.
Sasa ndo nilianzia hapo
Yes. Okay. So you went and concentrated kwa the job na ukarudi.
na job.
Yeah, because I hear so many stories watu mbona wanatoka tu ati unaishingi Mombasa, aya mimi nataka nikuje huko, nataka mzungu. Because I grew up in Mombasa and I had so many people saying they wanted to come.
Ni kama walikuwa wananivalia miwani, hawakuwa wananiona.
Eh, but ungepata ungeomoka.
Si ndio?
Eh, you would want a European whites. Africans wamekuchosha. But ulisema wewe ni wife material, si ndio? So ukafanya Dreams Hotel for a year, ukamaliza.
Yeah, and some months pia.
Eh, sasa when did you become Anyango Lupanga?
Sasa nikiwa hapo Dreams ni huyu MC Tonde alikuwa ameenda interview kama hii mahali panaitwa Mlembe.
Mm. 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 Mlembe. Mlembe FM.
Mlembe.
Okay.
So home watu wote wanasikiza Mlembe.
Okay.
Mtoto wangu aliposikia wakachukua namba, lakini hawakujua ni Tonde, walisave Ngolove. Sasa nilipoenda nyumbani akaniambia Ngolove alikuwa kwa redio, ule mwenye anasemanga tu mtori mhasisia hahola sina.
Okay. Eh, eh,
So nikasema nataka hiyo namba juu mimi nataka kujiunga na group kama hizo.
hiyo.
Waliponipea nikampigia, tukakutana, akakuja Dreams tukaongea, kumbe ni Tonde. Akaniita Funyula audition.
Okay.
My first video si ile first yetu.
Okay.
Ilikuwa ile ya haraka haraka.
Sio ile first yetu. That's a behind the scenes joke, eh?
Ilikuwa ile ya chapati na maragwe.
Eh.
Sasa zita zichanga chapati na maragwe, but I don't do.
Ama chama tunaba eh.
Ukikula chapati na maragwe hizo ndo zinamshanga magonjwa yangu, inakuwa kama home gathering.
Eh. So that was your first ever audition. I remember that video went so so viral. Yeah, ilikuwa ni 2018.
Kila mahali mpaka wenye wasikii 2019 ndo sasa nikashika industry
Mm? It was 2019. And I remember kitu ya kwanza nilinotice ni this girl can speak Samia.
fluently.
I am Samia, but
So hiyo ndio ilikuwa video.
Babara mama wali nikosi. Rest in peace, my parents, but I would have really, really loved to have that kind of Samia from my soul. But anyway, it's in life.
Yeah.
Okay, so you go for the auditions in Funyula.
Audition alinifanyia juu yako anajua mpaka afanyishe mtu audition ajue kweli strength yako.
Iko wapi?
Unataka tu kwa sababu ya acting ama unaweza.
Unataka tu kuonekana mahali au ujulikane ndio mimi ama umekuja job? Okay.
Na hata hii kitu tukilaunch Enjeho Production, Kombo alisema alikuwa amekaa Enjeho Production but hakuwa ametoka, hakuwa amejulikana.
Mm. Okay. Yes.
Lakini vile nilifanya na yeye hiyo video ya chapati na maragwe, alifeli kunipeleka out kama boyfriend.
Ragwe.
Anataka ako na 50 bob unapeleka demo out bwana.
Mm.
So hiyo video ilitutoa sana.
Yes.
Kombo akajulikana, mimi nikajulikana, Enjeho pia ikagrow through hiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kagro. Okay. Mm. So how is the journey with Enjeho Production?
Nilikijoin Enjeho Production ilikuwa na 1000 subscribers.
Mm-hmm. Wewe mwenyewe personally. Okay.
Nikiwa join walikuwa na 1000 subscriber Enjeho Production.
Okay, Enjeho Production. Yes.
Ilikuwa inaitwa Tonde Comedy. Ndio akachange akasema sasa venye tuko wasamia wengi acha tuite Enjeho juu inafurahisha.
Mm-hmm. Enjeho. Yes.
Nimetoka huko Oh, mwaka jana mwezi wa 10 kama imefikisha 12,000 subscribers, ile tukicelebrate Samia Resort.
Subscribers. Amen.
Ndio nikatoka huko nikasema sijatoka kwa ubaya, ni branch.
Mm. Okay.
Like sasa pia mimi ni work independent.
Okay. Tell us how to build our subscribers now that you're a very good content creator. How do you build subscribers from 1,000 to your 12,000 subscribers in a span of 2 years, I guess?
Ni bidii yake, yangu na Kombo, si mtu mmoja amebuild.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu tukisha shoot movie na tuache hapo bila kushare, no one will watch.
Yes. Mm. Mm. Yes.
So tulikuwa tukisha shoot movie, tuna make sure tuna share kila mahali na tunaambia ma friends wetu
Mm. Share.
wa subscribe na wao pia wa share. Kwa sababu kuna wale wewe uko na fans wako wenye mimi sina.
Mm-hmm.
Tonda kuna wake, Kombo kuna wake, tukileta hao watu wote pamoja tuna grow.
Mm. Mm. Yes.
Alafu content pia tukaanza sasa kushoot vitu.
Mm.
Huyu anatoa idea, huyu anatoa idea. Unajua nikiwa peke yangu idea siwezi toa idea mzuri kama tukiweka vichwa vitatu pamoja.
Mm. Yes. Okay.
So Tonde anakuja na idea na tunaichocha. Sema hii mzuri but tuweke hivi.
Mm.
Kombo anakuja na yake tunaweka moto.
Mm.
Mimi nakuja na yangu hivyo tunaweka spices inakuwa tamu.
Okay. Okay.
So yeah.
That is such an awesome thing that you did back then. So ukatoka Enjeho Production, then
Nikaanza kuact peke yangu na mamangu, watu wangapi? Wawili.
Oh.
Niliact one month. Kidogo kidogo nikaona Kombo pia ametoka nje production akaniambia kuja tufanye kazi.
Mm.
Nikasema no, for now sitaki kuwork under anyone. Kitu tutafanya, tutakuwa tunafanya collab.
Mm. Mm. Okay.
This weekend tuna shoot movie tunaweka kwa YouTube yako, tuna share.
Mm. Mm.
Another weekend Friday tuna shoot movie tunaweka kwa YouTube yangu tuna share. Kuwa na yako, usikubali sasa kuwork under mtu venye umetoka huko.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Yeah, na uta make it. Hivyo ndio tumeanza.
Kombo, unasema Kombo. Kombo pia alitoka Enjeho Production. Kombo ndio mgani? Because I keep on confusing. Kuko na nani na nani na nani, like the original founders of Enjeho Production.
Original founders of Enjeho Production ni MC Tonde, Kenneth, Kombo anaitwa Isaac, Anyango Lupanga who is Agneta Leslie and Agripina pia alitoka.
Okay. Uh-huh. Okay. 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 So Agripina yuko tu mahali ametulia.
Yeye ameajiriwa sana
Okay. Oh, she's not into hizo vitu za comedy.
ako sawa. Comedy now.
Okay. So ukaanza kupartner na Kombo.
Na Kombo ya.
Okay. How did you come up to that arrangement? Because unasikianga saa zingine watu wako kwa group pamoja wakitoka na kila mtu anatoka akienda, other dreams die, others struggle, but sasa wewe like ume maintain and you thought very smartly kuambia Kombo, no, don't be under someone.
Na hiyo.
Tufanye hivi na tufanye hivi. Like how did you think about that thing very fast?
Kwa sababu niliona hiyo kufanya hata someone ilikuwa inaleta kugongana kidogo kidogo, watu mara
Mm. Founder syndrome. Kuna kitu inaitwanga founder syndrome, like ni mimi ndo nilianzisha hii kitu kwa hivyo.
yeah.
Mm.
Mtabidi msikize hivi. Kuna watu wengine ukimwambia hii ni mbaya, it's like umempinga, mara mkuje meeting tuko na issue.
Okay. Yes.
So nikasema ku avoid hizi issues tena nijiunge na Kombo tukue group moja, tena italeta kukosana, maybe pesa imekuja kugawana ni shida.
Mm. Mm. Yes.
Kila mtu amanage kazi yake.
Mm.
Na wewe ukinitaka nikuwe kwa movie yako, maybe unaona Anyango Lupanga anaweza play hii part vizuri, niite tufanye.
Yes. Mm.
Akaniita na tukafanya.
Mm. Okay. That was Kombo now. Okay. So how has hiyo sasa Anyango Lupanga uli maintain kwa sababu gani? Because Anyango Lupanga ilikuwa kule kwengine na alafu na sasa sahii wewe ni Anyango Lupanga independently. And how do you come up with content now?
Niliamua kuimaintain juu ningechange jina tena ninge confuse mafans wenye wamenizoea nikiwa Angel Hope Production kama Anyango Lupanga.
Yes.
Nikiwa Angel Hope Production bado nilikuwa naitwa Anyango Lupanga. Sasa ni Anyango Lupanga na channel yake.
Mm. Yes. Okay.
Na msisahau pia anafanya na Kombo Skits. Huyo Kombo ako na channel yake ya YouTube inaitwa Kombo Skits.
Mm.
Don't forget to subscribe.
Please subscribe. Just ebu take a minute to call people to subscribe to both the channels.
Kombo Skits. Wanaonitazama kwa sasa Facebook, Twitter, wapi kwa social handles za Sugapepper. Kwa saa hii mimi ni Anyango Lupanga.
Pepper, yeah, Sugar Pepper 254, yes. Mwenyewe yule.
Nataka support yenu. Ingia YouTube yako, fungua Anyango Lupanga, subscribe. Kuna movie hapo za Kiluhya, za Kiswahili, kuna Kupenda Usipendwe mpaka part 5 nimetoa. Na mwenzangu ambaye nafanya naye kazi anaitwa Kombo Skits. Enda kwa YouTube, tafuta Kombo Skits, subscribe na mimi nitashukuru sana. To support.
Okay, sasa jibu ile swali yenye nilikuwa nimekuuliza. That is my daughter, she has been calling. She was calling me mpaka hata Ameni switch off whatever question I had asked her.
Nilikuwa gani?
Nilikuwa nimeuliza hiyo sasa kufanya kazi, why Anyango Lupanga and not any other name? So ukasema uli maintain Anyango Lupanga because hivyo ndo vitu.
Maintain my fans walikuwa wamenizoea na hilo jina. Ningekuja tena nifungue YouTube ingine na niiite Samia Queen maybe ama something else, ingewarudisha nyuma tena kujua huyu ni nani. Lakini venye nilihama huko na hiyo jina Anyango Lupanga, imekuwa rahisi kwangu watu kunifuatilia. Sioni Anyango Lupanga Njoho Production, kwani kuliendaje? Oh, ako na YouTube channel yake inaitwa nani? Anyango Lupanga. So sikutaka kupea mafans wangu kazi ngumu.
Okay, I'm going to read out some shout outs. Philip Hahonya says hi to Agi, and Dalo is following. Thank you so much. Almira Raulin nasema my two home girls, hi. Candy Junel, tune from 001. I see her speak pure Luo and feel like responding to her in my crooked one. Our modern parents failed us. Big up, Miss. Maseu Maundu locked the show. Tina Nams is watching.
Wow.
Mariam, Tina Nams, you are
Salimia tena na msema Mam, director.
50 bob. Tulisema watu, 50 bob. Mariam Triple S, Anyango Lupanga, Mama Otie, great, congratulations.
Mno Mariam.
Omuhae Watonde.
Na sasa bado watu wananiitanga hivyo.
Omuhae Watonde. So why, like, hiyo Kisamia, as in huwa unaitoaje hiyo, like how do you produce that fluent pure Samia from your mouth?
Okay, hiyo swali ni mzuri. Unataka kujua venye mimi wanaongea Kisamia fluent. Sisi ni wale watu tumeona town after kumaliza secondary. Nimelelewa nyumbani, unasoma Lugala Primary, unaenda Mboboto Girls Primary, unaenda Tigoi bado ni Butere kwa kina mamangu huko Kakamega Vihiga. Yaani unaona town ukishamaliza shule ndio unaenda town.
Okay. Alafu ulienda Mombasa?
Sasa utaongeaje Kiswahili na wewe mwenyewe umelelewa kwa Wasamia?
Alafu ukaenda Mombasa na tena bado umerudi.
Na bado nikarudi. Kiswahili linitatiza nikasema nirudi. Si nyala. Anje chesani noma nomelu Samia lundanala.
So now back to Anyango Lupanga. Tell us your like on a day ukiamka huwa unafanya nini, or a day, even in a week or even in a month, eh? Anyango Lupanga huwa anafanya nini kwa maisha yake?
Kwa maisha yangu kama to do list yangu.
Sasa hivi venye ya to do list, ukiamka asubuhi unafanya nini?
Nikiamka asubuhi, I'm a reverend's daughter, huwa naomba first 5.
Amen, amen.
Mimi sijaiweka alarm. Lakini saa 11 nakuwa nimeamka, mashida zangu peke yake zinaniamsha. Hasiwezi kubali nilale past 5.
Ehe.
Nikiamka 5 mimi huwa naomba, naamuka nafanya usafi wa nyumba kama msichana, nasaidia wazazi wangu, bado sijapata kwangu. Saidia wazazi wangu, shamba ndio siku hizi nimeringaringa siendi.
Okay.
Niliambia mama, nilidanganya mamangu, mtu asimwambie ati maselebu wafanye nini waende shambani.
Awa. Wanalima na mind.
Nalima na pesa. So nafanya usafi kama kawaida. Kama ni siku kama every Friday, najua every Friday saa 2 kamili ni shooting day.
Okay.
Tuna communicate like tunaenda kwa kina Kombo ama kwa kina Anyango Lupanga.
Okay.
Kama ni Friday ya video ya Kombo tunafanyia kwao.
Okay.
Friday ya video ya weekend ya video yangu tunafanyia kwetu.
Okay.
Weekdays sometimes pia mimi huwa nafanya vitu kama promotion hizi.
Okay.
Nimekuwa paka pia mimi radio presenter hapa Western Nyota.
Okay.
Iko hapa Blanda. Mimi huwa na manuva tu na kazi zangu.
Okay.
Natembeleanga disabilities.
Okay.
Niko na foundation yangu ya Anyango Lupanga Foundation, natembeleanga watu wa Jigas nikiwaosha miguu. But sina support.
Can we talk about now this Anyango Lupanga Foundation? Why did you come up with that foundation, and why Anyango Lupanga and not Agneta Leslie? Like, kwa nini kutofautisha hivyo?
Hii foundation nilitaka, I picked it from Cecilia Mwangi, the Miss Kenya.
Okay.
Si yeye alishinda Miss Kenya?
Former Miss Kenya.
Former Miss Kenya kitambo, 20 years whatever.
With that, those years, we don't follow.
So mimi niliwin kama Zuri Africa Princess na ni kubwa kushinda hata hiyo Miss Kenya. Juu it was international, it was among 28 countries.
Okay.
So nikasema hii foundation ya Jigas ni mzuri, but haikufika Western.
Okay.
Because Cecilia anatoka Central, ni watu wa huko ndo walifaidika. So I want to bring it to Western.
Western, okay.
Sasa yeye alikuwa sponsored na gava kidogo.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Wakagawa hizi viatu. Mimi sina sponsor. Ile kidogo niko nayo mimi naendanga naosha Jigas na wanunulia hizi tuk-tuk. Inaitwa hizi viatu?
Bata bata.
Bata bata za soso.
Lugavire.
Magagaware.
Magagaware. Mm-hmm.
Navalisha hao watoto magagaware because naweza enda kwa boma iko na watoto wawili na hiyo magagaware ni 100 100.
Yes.
Nawavalisha, siwezi waosha mguu akanyage chini.
Mm-hmm. Okay.
So huwa naomba wale wanaona video zangu kwa YouTube, kuna hiyo Jiggers Foundation inaendanga, wanaweza ni support.
Mm. Mm. Okay. Mm-hmm. Please just speak again into the camera about that venture that.
Niko na foundation ya Jiggers, huwa naosha watu Jiggers.
Okay. Mm-hmm.
Dawa huwa nashukuru, nilienda nikajieleza kwa health office ya Funyula.
Okay.
Rashid wananipea dawa juu alisema nisitumie dawa yote yenye hawajui, maanake huyu mtu akiathirika wao wataulizwa.
Uh-huh.
So dawa msisumbukane, napewa na health office ya Funyula.
Okay. Okay. Yes.
Na gloves wananipea.
Okay.
Sasa mimi kitu huwa nanunua ni mask, viatu za kuvalisha hao watu na transport ya kuwafikia na kitu kama chakula.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Huwa nawanunulia sukari.
Okay.
Sasa ule mwenye anataka kusupport Anyango Lupanga Foundation, nashukuru.
Okay.
Kama jamaa anaitwa Johnston alinipigia tu simu akasema ameona hiyo video yangu ya disability, tulienda kwa mama fulani, mtoto msichana kama mimi na ni mlemavu ako na watoto wawili.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alinitumia pesa akasema enda ununulie huyo msichana kitu hana. Kuna best yangu kwa US anaitwa Agi kama mimi.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Alituma pesa tukaenda tukafanyia msichana shopping.
Mm-hmm.
Tukanunua mpaka masufuria tukafanya nini?
Okay. Yeah, that is so.
Juu msichana ametengwa na familia, anaishi kwa nyumba ya nyasi kando.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Nataka nikurudishe nyuma kidogo at the point yenye unaongelelea kuhusu hiyo Jiggers thing, eh? When you are going for that initiative, huwa unaenda peke yako ama nini nakutuma, na pia location ya hiyo Jiggers activity inakuanga ni wapi? Because tuko Busia na Busia ni kubwa, iko Teso, iko Nambale, iko Butula, ama which part of the county do you do that project?
Nikienda huwa naenda na timu yangu ya Kombo Skits ya family kutoka Anyango Lupanga.
Okay.
Huwa naenda na Kombo kama yeye ndiye anashika kamera.
Okay.
Nafanya na mamangu.
Okay.
Mpaka tukifika kwa kazi na muinstruct namwambia osha vizuri hiyo mguu haijang'ara.
Okay.
Nafanya na mamangu na Kombo, watu wangapi?
Mm-hmm.
Watatu.
Okay.
Lakini kuna huyu mheshimiwa anaitwa Nancy Academy, aliona kazi nafanya ni mzuri na yeye pia ako na foundation saidia Teso.
Okay.
Huwa ananiita naenda.
Yes.
Hata last tukienda hawakuwa na dawa huko Teso, mimi nilitoa Samia dawa nikapeleka.
Okay. Okay. And then okay.
So nafanya mahali popote, mamangu ana allocate boma, anasema boma fulani imeathirika, nataka tuende tutembelee hiyo boma.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sisi tunaenda, hata mtu akituita mwenye ako outside Samia na mimi ni wa Samia, huwa anaenda kuosha jiggers.
Mm. Mm-hmm. Okay. So mkienda kwa boma kushughulikia watu kuhusu watu tumezoea tunaita nyende, mnaangalia hiyo place ni nini ina cause hiyo nyende, ama mnaendanga tu kuosha watu miguu na mnawapatia kama ni hiyo sukari na viatu na wanaenda? Do you even look beyond like ni nini iko kwa hii boma ndo inafanya nyende zinaua watu kwa miguu?
Ya watu naangalia, kwingine nilienda nikaona ni uchafu.
Mm. Okay.
So hata ukiuliza Kombo anaweza sema tulifagia nyumba tukanyunyuza dawa.
Mm. Mm.
Like huyo mama ni mjane na alibaki na kamjukuu kawezi fanya usafi.
Okay. Mm-hmm. Okay.
So tukaosha nyumba, tukatoa malazi, tukafua, tukaanika, tukanyunyuza dawa kwa sababu jiggers zinaletwa na uchafu.
Mm. Yes.
Na kuna boma tulienda, mzee ameathirika kona hizo jiggers na mama hana.
Mm-hmm. Mm.
So nikashindwa kwani ni ya ukoo ama ni nini?
Mm.
Juu nyumba ilikuwa safi.
Yeah. Uh-huh.
So sikuelewa ni nini.
Okay.
Ilikuwa tuna mkuko kwetu, mzee ameathirika mpaka amefura hawezi tembea and na mama ako sawa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Sasa sikuelewa kwa watu wawili wanaishi pamoja, wanalala pamoja, mbona mmoja anaumia na mwingine ako sawa.
Mm. Na mwingine haumiwi. Okay. And do you counsel these people apart from just kuosha miguu zao, uambie kuhusu usafi and stuff, ama wewe ni kuosha tu na kwenda?
Okay, sijawa cancel but huwa tunawa interview tuone ni nini inafika mpaka wanakuwa katika hali kama hiyo.
Mm. Okay. Okay. Once again, people go to Anyango Lupanga YouTube. Spare your bundle, see what this amazing lady is doing back in her community. She's not only a comedian, but she does charity through her enterprise. Her camera is not only for making jokes, but also reaching out to vulnerable and needy people in the society. So hiyo ni Jiggers. Hiyo ni Jiggers unafanya part-time charity work in collaboration na watu wengine wenye unafanya. So apart from that, kuna video uliniambia ulienda pia kwa watu wa disability. No, Jiggers si disability, though kuna disability zingine zinatokana na Kukuwa na jiggers? Nini ilikufanya uanze kwenda kwa vitu kama hizi and not just concentrate kwa
Kwa jiggers.
video za kuchekesha watu actually peke yake?
Okay, niliona nijitume pia, nisaidie community. Kuna hao watu hawafikiwi. Venye waliona huyo msichana Linda, watu wengi walijitokeza kumsaidia, ni kama hata hawakuwa wanajua ana exist yako, lakini through me kufikia watu kama hao, unaona wanaonekana. Kuna watu wanazaa watoto wako na ulemavu, wako na hiyo disability na wanawaficha. So lazima niongee na mama kwanza, nimcancel, nimwambie.
Yeah.
Akikubali, we cover that video.
Okay.
Niliona hii mambo ya kuchekesha tu na mnacheka, oh, mnacheka, nawaambia venye nini nini, mtorio nini na mnacheka, but ni impact gani ninapeana kwa community? Mimi kama Anyango Lupanga, apart from comedy, sasa mmejua comedy zangu, nataka nifikie watu. Nikafikiria nikasema, kuna hii inaitwanga The Hidden Stories. Sasa hii ya disability naitanga sometimes The Hidden Stories because huwa na cover mpaka na watu wenye wanaishi na HIV.
Yeah. Okay.
Na hii ya Anyango Lupanga Foundation ni ya jiggers peke yake. Ya hii ya disability huwa sometimes huwa tunapewa nguvu na watu wanaitwa Arc Media, boss wetu wa Australia, ndio wanatupea fare ya kuenda kufanya hizo vitu.
Okay. That is such a powerful thing to do. So I think wewe kitu unahitaji sahi to just reorganize yourself and structure whatever thing that you have, because I don't know if Anyango Lupanga iko na kitabu fulani mahali, iko na a structured way na pia okay. So I think after this we shall just talk about how to structure that thing, because you have such a powerful thing, you have such an amazing thing, but ni venye hujajua like
Wetu chapa ya.
bado uko kwa giza, kuna mahali penye unafaa uguse ndio ufike penye uko. If you are listening to us and you know you have seen what I have seen in Anyango Lupanga and you can better her up more than I could, please reach out to our DM and help this young girl, because kuna kitu anafanya, kuna kitu nimeona na watu wengine maybe hawajaona. There is something in her that I've seen, and I would really wish for somebody that has more expertise than me kuja kusaidia huyu mrembo hapa. So you said you are a model. Ulianza vipi hiyo mambo ya modeling, and how many crowns do you have, and what are you also doing with those crowns?
Modeling nilianza nikiwa secondary tu, ile ya kujibamba for fun. Sikuwa najua inaweza nifikisha mbali. Nilipotoka high school nikapata mtoto venye nimesema. Nikarudi nyuma nikaachana nazo. Sasa venye mtoto wangu alikuwa mkubwa, ni kuingia kwa modeling kabisa imekuwa 2018 hivi, 2019. Nilijaribu Miss Texas nikafail.
Ulikuwa na mangapi?
Hata sikuwa pia kwa top 5.
Uko kwa top 5, but it's not a fail. Me, I don't even want to call it a fail, but at least I appeared.
Nikajaribu tena ingine, bado siku make it. Nikajaribu Miss Agriculture Busia County, nikakuwa second runners up. Nikasema kumbe inaweza. Sasa ndio nikaenda sasa hiyo Zuri Africa. Nashukuru through Jamal aliniita juu nilijaribu kwenda Miss Tourism, kitu huwa inaniuma sana, lazima niiseme. Nilijaribu kwenda Miss Tourism, wakaniambia ati hawachukui mtu mwenye ako na mtoto mwenye amezaa, na ni passion yangu mimi nataka. Lakini mtu anakuambia ati wewe hata usiende kwa sababu hawataki mtu ako na mtoto.
Oh.
So huwa inaniuma sana.
But rules are rules, regulations are regulations.
Those are rules. Why? Na niko na passion na naweza fanya vizuri.
That is why wanataka you have to read the rules and regulations so that you abide by them before you make the accident.
Mtoe hiyo rule.
I would not want to call it an accident, but then the mistake or the error that you make, because kuna perception fulani yenye models wanafaa wakue nayo ama watoi for your sake.
Okay, watoe hiyo rule. Kwa sababu mi nilienda nikacontest Zuri Africa Princess na ni kubwa, ni international, na niko na mtoto na nikawin.
Did they particularly ask you kama uko na mtoto na ukasema uko na mtoto? You don't.
Sikumbuki. Sasa hapo ndo naambianga watu sikumbuki.
Would you wish to talk about your single mother status na journey na wewe na mtoto wako, ama tuachane na hiyo story?
Tuachane na hiyo, life yangu iko tu sawa. Mamangu, juu mtoto ananiita auntie, venye watoto wa ndugu yangu wananiita, napenda mamangu. Sasa sitaongelelea saa hii.
Sasa nataka tuongelelee kitu fulani. Wanasemanga kuna madem wenye wanazaa na wanatupa watoto wao wapi? Village kwa mama zao, alafu wanakuja town kutesa. Can we talk about that?
Acha tutese tu.
Bora tusisahau tuliachia wazazi wetu watoto, acha tutese tu.
Kwa nini? Eh, kwa nini unatesa?
Acha tutese kwa sababu
But what would be the reason for a young woman mwenye tuseme ako kwa village awache mtoto wake akuje huku hivi
the reason nikiwa defend naweza sema huyo msichana ni, so umesema ni young mother, aliharakishwa, alikuwa hajatesa.
Yeah, young.
Alikuwa bado hajaenjoy life akapata mtoto, sidabidi tu. Unajua ukiruka stage, onana, acha nikwambie, ukiruka stage itakusumbua uzeeni.
Eh, kabisa.
Sasa afadhali niweke mtoto kwanza madhale, bora nisisahau namtumia kitu. Mimi nikuje nitese nimalize hiyo stage.
Mm, mm, mm.
Isinisumbue nikishapata ndoa. Tafadhali.
Na kuna wengine wanakujanga wanatesa tena napata season 2 tena season 2 wanabwaga huko home.
Sasa hiyo ni makosa. Ulikuwa umeniuliza about titles, ndio nilikuwa na hesabu nikashinda kama hiyo Miss Agriculture Zuri Africa last year, pia nimeshinda kama Isambo Cultural Ambassador.
Mm. Mm-hmm. Ehe. Ehe. Mhm.
Mimi ndio I'm the current Isambo Cultural Ambassador.
Mm. Ehe. Tell us about your Isambo culture ambacho
Nini? Isambo Cultural Ambassador ni culture ambayo inaunganisha different countries, cultures za different countries. Juu unaonanga wakifanya yearly twende Isambo Carnival, hiyo inaleta Wahindi, wanaleta wa Japanese, inaleta Waganda, inaleta Kenyans from different countries.
mm, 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 mm. Okay.
Naongelea about pia Green Ambassador, Blue Economy Ambassador na Isambo Brand Ambassador mwenyewe winner sasa. Sasa mimi niko kama number 3.
Okay. Number three wa Kenya ama number three wa the whole world?
Number 3 wa Kenya.
Okay. But you are representing Busia in some type of way.
County. So ninaenda kucontest tena this December nione kama nitakuwa sasa brand ambassador mwenyewe.
Mm. But I would want to ask, nini huwa inafanyanga models wakuwe determined, because saa zingine unaenda kuna kama hiyo yenye unasema Texas hata hukukuwa you failed, but then unasikia kuko na another pageant mahali and then you want to go and contest. Ni nini huwa inafanya models like wanakuwa na hiyo hamu?
Okay, ukienda na mind ya kuwin, ukose kuwin inakuua.
Mhm.
Enda na mind kwamba naenda kucontest, nikiwin ni win, nisipowin nimejipea platform, nimeexplore na networking na everything.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu maybe hii ni first day yako kupiga runway ama kucontest.
Mhm. Mhm.
Wewe unataka utoke tu from nowhere na win. Lazima pia uende na process.
Mhm.
Niki contest leo, maybe sitakuwa perfect kama ni contest ya tatu.
Mhm. Mm.
Naona huyu number 1 amewin aje? Oh, ata yake imekuwa vizuri, creative yake imekuwa vizuri, alafu walk na turns na poses zake ziko sawa, pia mimi naenda ku practice on that.
Mm.
So naweza kuwa ni first contest yangu na nisiwin.
Okay. Mm. Okay.
Kwa sababu maybe nilikuwa na areas zenye niko na weaknesses fulani. So I go learn that my weaknesses, I go rekebisha, nafanya practice mpaka ile siku nitawin.
Yes. Mhm.
Sasa nikifanya hii moja nisiwin, nikatae, sita learn na sita grow.
Mm. Okay. Okay. I have seen your photos hizo za like short shorts zenye una make. Why do you go for photo shoots? Na hizo picha huwa zinasaidia nini sasa wewe kama model, wewe kama comedian? Huwa zinawasaidiaje ama inakwanga tu umeenda tu photoshoot juu umesikia tu wewe ni mrembo na umeenda photoshoots. Why do models like taking so many photos? Mm.
Photoshoot ni kitu ina to sell pia in other way.
Mhm.
Unachukua photoshoot yako, unapiga, unaweza piga na beachwear, casual ama official, because kuna brand zingine zinaweza kukuitisha wewe kama model, nitumie professional pic yako, like you don't have and you are a model, portfolio yako you cannot make and you are a model.
Mhm. Mhm. Okay. Mm. Mm. Okay. Okay. Uh-huh. Okay.
Hauna picha like hauna, uko tu, lazima utake time yako, hata kama ni kuhaya nguo, hata kama ni kununua nunua, enda kwa studio, piga professional picture yako, upload mahali with a good caption.
Huko tu. Mm. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
So unaona sasa mtu akitaka agency fulani wanataka kuadvertise kitu like mafuta ya Nivea, waitishe tunataka huyu Anyango Lupanga ni model ni nini, tuletee professional picture yako.
Okay. So I okay.
Niwaambie ati sina, mnipe time, nitaenda mnipe kwanza 1 2 days nitafute Mike, huyu Mike one ako wapi, akuja nipige picha.
Photographer.
Hapana, nafaa nipige tu nikuwe nazo.
Eh.
Akisema tu ni papa, huyu mtu anajielewa.
So haikuangi ati nyinyi ni magirlfriend wa photographers tu, like leo mumeamka mkafeel naenda photoshoot hata niende nipigwe picha.
Hapana. Unakaa nayo, unapiga zote ya beachwear, unapiga yote. Kuna wale wanataka wafanye advert na wanataka hiyo picha ya beach.
Okay.
Kuna wale wanataka official, kuna wanataka casual tu, maybe ni ya fashion tu wanataka.
Okay. Yes.
So unakuwa nayo mzuri, msijiachilie models.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwacha hao wengine, lakini sisi models kuwa nayo.
Eh, watu wakuwe na papicha.
Different hairstyles, unaweza hata weka vaa wig kama umenyoa kama mimi, unaweza vaa vizuri nini hivyo.
Mhm. Mm.
Upige picha yako kuwe nayo. Wakikuitisha, rusha huko, usingoje.
Mm.
Juu ukingoja watachukua mwingine.
Okay. Okay. So it's good to be alert and on top of things venye unasema.
To have those, yeah.
Okay. So back to your charity. And kuna mahali pia niliona umesema huwa unaongea na widows and widowers. Nini inakupeleka kuongea na widows and widowers and not any other particular person in the society? Why widows and widowers?
Hao watu wanataka tukue karibu na wao sana.
Mm.
Ni wazee na maybe wamefiwa, mwingine kama widow hana nini, hana mke.
Hana mke.
Widow hana mume kabisa.
Mm.
So hana mtu wa kuongea naye.
Yes.
So mimi nawatembelea, napiga nao story, nawachekesha, nawaambia venye mimi ni mjukuu wao nini nini, anafurahi, namletea leso, namletea sukari, ana feel like.
Mm-hmm. Chekesha. Eh, eh, hapa.
Sasa siwezi enda kutembelea mtu kama mamangu.
Eh.
Tayari ako na mtu wa kupiga naye kelele kwa nyumba, si babangu wako wapige kelele huko.
Eh.
Siwezi toka tu hapa tunaenda kutembelea ati sasa Onana ati nimekuja kukuvisit ati kukupiga na story kucancel nini nini. Hapana, wale ni watu wenye hawana mtu wa kuishi nao, ni wakongwe.
Mm, mm. Mhm, mhm.
So maybe hata hawana wajukuu, wazee, watoto wamewatenga. Mimi natembeleanga watu kama hao.
Ah, okay.
Nalipa mtu wa baiskeli, ana fetch wote, like anawaletea maji na mimi nafagia nyumba.
Mm.
So ana feel like hata mimi naweza pata mtu wa kunitembelea.
Yes, okay. And do you know you are hiyo ni investment yenye una make, eh? And trust and believe me that kwa uzee wako you will never ever die out of misery ama loneliness ama boredom. Now, hapa back turudi sasa hapa kwa models and also kukua celebrity. So wewe una maintain aje hiyo like status ya kukua celebrity and yet remain this simple, because life inakwanga very hard for celebrities. Unapata mtu anajaribu kumaintain status, like kuna status fulani unataka kumaintain na inakujanga inakuwa ni pressure sana kwa mtu. How do you maintain that? Like wewe una balance aje
Kubalance nini na nini?
kubalance Agneta Leslie na Anyango Lupanga? How do you balance out that life? Ubaki tu, cause kuna mahali unapita mtu anakuita Anyango Lupanga na wewe unataka kukua Agneta. So how do you balance that? Kwa sababu kwa mimi unajua mimi tu ni Onana Afulo, as in ni hivyo tu venye niko, na nishawahi kuja hapa nikaambia watu kuna mahali utanipata tu nimevaa dera na slippers bila hata makeup, and that is how I am always. Like hata saa zingine mimi kuja hapa kwa show, like sitaki kuweka makeup, I just want to remain as natural as I am because I have accepted myself even though venye niko, whether utaniona niko US ama niko Busia, I remain Onana Afulo.
Okay.
So for you?
Same applies to me. I'm a simple lady from a very humble background. Hata watu wakiniita Anyango Lupanga napenda. Kwa sababu ya Anyango Lupanga ndio imefanya hata nikajulikana zaidi na ndio niwekea hata riziki kwa meza.
Amen.
So wale wananiita Agneta Leslie ni wale maybe na naona ni rika zangu ama tulisoma nao, lakini wengi mafans wananiita tu Anyango Lupanga, icho tu heseho. So mimi naenda nawagotea juu napenda. I'm simple, hata watu wengi wajuangi wanataka wanione na ile kidress. Leo nimeenda kukula mahali lunch, wakaniambia si yeye ni yeye, si yeye, wenyewe wanapingana. Baadaye nikamwambia ni mimi, nikawaonyesha video akasema na mbona anakufule kabisa.
Oh God.
Ati kwa hiyo video nakaa mzee kabisa.
Mzee.
So nikamwambia kwa comedy ama kwa acting mimi naweza cheza part zote. Naweza cheza kama mwanafunzi na nimenyoa hivi nivae uniform.
Yeah. Yes.
Naweza cheza kama mzee na nizeeke. Naweza cheza kama slay queen, naweza cheza kama boss lady, mahali popote mimi na suit tunacheza.
Okay. Apart from hizi charity zenye unafanya, jiggers, kuongea kwa watu wa HIV, disability, widows, hii talent yenye uko nayo, do you share the talent? Kuko na watu wenye una nurture ama tu wewe umeconcentrate sasa tu kwa charity work wewe na Kombo?
Kuna watu tunanacha hata sasa tuko na wageni wawili kwa group yetu.
Okay.
Mwingine anatoka Poti, mwingine anatoka Matayos. Kuna wenye wananipigia wananiambia nataka kukujoin, naambia kuja tukufanyishe audition. Anakuja naambia every Friday. Na pia inataka commitment. Kujitolea. Watu wanadhani tu ni rahisi ati kukua Anyango Lupanga hivyo ni rahisi ama kukua famous kama Kombo Skits hivyo ni rahisi. Ni ngumu pia, inataka roho, kujitolea, kujituma. Mwingine anakuja this Friday, next Friday hatakuja. Lakini wale wenye wanataka mimi nitembee nao, wao wanakuja na tunaendelea.
Wacha niendelee kusoma comments. Mutisia Mulu anasema strong lady.
Thank you.
Anamaanisha nini akisema strong lady huyu? What does he or she mean? Strong lady.
Strong lady. Yani sitishiki, yani niko tu.
Okay, Sharon Comfort, hi. She says we are proud of you, dear. There is Ruth Wabwire and Thespian Lupanga.
Shaz.
I think these are your peers. Sharon Comfort again anasema, thank you for selling Isambo Beach Carnival at Chesbe. We are proud of you, our cultural ambassador.
Si nimemwambia watu wanajana nadhani tunadanganya.
Okay.
Sharon umefanya vizuri ukawaambia. Ati wewe anadanganya, hii si title yake. Nilishinda kama cultural ambassador.
Ulishinda cultural ambassador.
Na December ya hii mwaka.
Haters wanakuanga hivyo. They just want to ridicule you. Na unajua ako kanakuanga kashetani, and when you know kwamba I am the cultural ambassador, you don't even need to respond. Unamwangalia na unaendelea na shughuli zako. Tina Nams once again amesema, my silent prayer for you, Anyango Lupanga, that God give you wisdom to never give up on your purpose. You are destined for greatness.
Amen.
Amen to that. Umesema wewe ni mtoto wa reverend.
Yeah, my dad.
Kwa nini hautaki kukua pastor? S.
Pastor Resi wao. Naona venye babangu alikuwa reverend. Hey, like you cannot preach water and take wine, si ndio? Alikuwa anataka kuwe sample ati oh sijui nini, ati oh nini, kuhubiri nini nini. Na mimi unajua mimi ni mtu wa kumake mistakes tu. Hata God anajuanga tu mimi ni mtu wa kukosa kosa. So nikianza kusema ati nikuwe pastor, hapana.
Uwezi.
Sitaweza.
And how was it you growing up as a reverend's child? As in, ilikuwa rahisi ama?
Ilikuwa rahisi lakini ilikuwa challenge, like mimi ni last born. Mimi nilikuwa nabebeanga babangu bag. Leo acha niwaambie siri. Wakishatoa sadaka wamehesabu, wameweka kwa bag ya babangu, mimi ndo nabeba. Nikifika kwa nyumba tu hivi kwa bedroom 50 bob imepotea. Like nimetoa. Unaona? Si mzuri, nilikuwa kuwa tempted sana.
So you used to pull out your 50 bob.
Lazima nitoe hata kama ni 20, ni sono nilikuwa naiba sadaka.
Anania na Safira. Hujasoma hiyo kitu ujue venye walianguka Mungu akiwa nani, ehe.
Like hivyo, naona ilikuwa inanisumbua kukua kama mtoto wa reverend. Hiyo tu ndio part ilikuwa inaniangusha.
Uli reform wakati gani? Ama nini ilikufanya uache sasa kutoa hiyo 50 bob na 20?
Kama after kujoin high school, nikajiona sasa at least niko na akili, nikaona kuiba ni mbaya, niombe tu babangu.
So ukaanza kumuomba.
Lakini nilikuwa primary. Nikitoka tu church hivi nikimuingizia tu bag hivi kwa bedroom mpaka ni sadaka nakuwa tempted nachukua kidogo. Yeah, na pia nikiwa church naenda nyuma ya watu, nilikuwa tu mtoto wa vituko tu hizi acting, naenda nyuma ya church namwambia na nyuma, naanza kumfanyia signs akate maombi, akate mahubiri, mimi nataka kurudi nyumbani.
Sasa hiyo ni kanisa ya aina as in, hiyo ni kanisa yenye baba yako mwenyewe alianzisha.
Church of Christ, Church of Christ iko Mdoma.
Okay. Okay.
Sahii my dad alifanywa amputation, ako amputated one leg.
Okay. Hiyo ni amputee.
So sasa ule senior pastor wake ndo anaendelea yeye sasa, yeye pia anakaa tu nyuma.
Okay. Kuko na hii illusion kwamba models wanakuanga ni prostitutes of some sorts. Yes, would you comment about that? Because sasa unapata maybe wewe venye uko hivyo uko na watu Anyango Lupanga, Anyango Lupanga, mengine tu anasema hey, Anyango Lupanga unafanya kitu ya maana sana, kuja nikupeleke lunch, na unaenda unakaa na mbaba wa mtu, and then people just start nasty rumors painting you in negative bad light, wanakupaint to all black, dark black. Kama wewe ushaipitia like rumors kama hizo, ushaipitia maisha kama hiyo, and what would you tell young women like you to do?
Wale wenye hawajui ndo husema hivyo. Hey, hata hiyo swali. Hey. Wale wenye hawajui ndo husema hivyo. Lakini ati modeling ni ma prostitute, sijaisikia kitu kama hiyo. Kwa sababu modeling kwanza ni jina kubwa. Ingelikuwa ni ya aina hiyo, hata wazazi wangekuwa wanakubali watoto wao waende contest kama Miss Tourism, hizo Miss whatever, Miss Kenya, Miss Universe.
Si kwa sababu sasa kama unaona kama hiyo beachwear, unaenda huko unatembea tuputupu mbele ya watu.
Unaona?
I think that comes from that, yes.
Ndio ina kwa akili zao. Beachwear ni category by itself. Kuna contest zinakuanga na beachwear na zingine hazina. Na beachwear haimaanishi mtu ni prostitute. Anaweza vaa suti, anaweza vaa hata, anaweza kuwa hata na dera ama na kanzu na akitaka Kutembea na baba mtu atatembea tu, ama kutaka kuwa malaya atafanya tu malaya na hiyo dera.
Uh-huh.
Si lazima ati amefanya juu ya beach wear.
Mm.
Hiyo ni category tu ya nguo yenye inakuanga under
Mhm. Mm.
contest hiyo ya modeling.
Okay. There are more comments here. Christine Mulanga anasema watching.
Wasifikirie hivyo. Wasifikirie hivyo kabisa.
And then Missy Maureen anasema my former in-law and jirani, all the best.
Namjua.
Unajua Missy Maureen, Missy Maureen is part of us.
Morina King.
Ibrahim anasema nice watching from Alupe. Lavigne anasema following, I think following from Butere. So umesema hiyo tu ni perception ya watu huwa wanaonanga tu.
Ya watu na hakuna kitu kama hiyo kwa sababu mimi ni model na sijai kuwa hata hivyo hata siku moja.
Somebody is calling you. Ajui kama uko kwa show.
Anataka kuhakikisha kama kweli niko hapa.
You can listen. People, this is a Facebook live show. Kama tuko live, we are live. It's not a pre-recorded show. Leo kumekuwa na news asubuhi, kuna watoto wawili wa high school walikuwa wanaenda shule wakapatiwa lift, mmoja akadropiwa na mwingine akaingizwa kwa majani na driver wa hiyo gari, ilikuwa ni mubaba. And I don't know if he managed to rape that girl or it was an alleged rape, but alishikwa na akachapwa sana. What would you advise young women to do? Because sisi bado what, like we insist kwamba wasichana wasifanye hivi na hivi na hivi na hivi, but wasichana huwa hawasikii. Reason inakwanga ni nini yenye ukiambia tu a young woman usiende such places with men or strangers wenye hawajui na bado wanaenda, shida inakwanga iko wapi? Yaani ni masikio gapi mnafaa mkuwe nayo ndio tuongee msikie?
Sio masikio, sio masikio mangapi. I think kitu inafanyanga young ladies wanakuwa trapped hivyo ni peer pressure hiyo, kama peer pressure ni mbaya sana. Mimi maybe Onana unatoka kwa well off family.
Yeah.
Mimi natoka kama pale kwetu.
Mm-hmm.
Kuna hiyo video nilifanya na mamangu, mtaona kwetu hata dirisha peke yake hatuna kwa nyumba.
Mm, mm,
So ile umekuja shule na shopping.
mm, mhm,
Unaona? Umebebana vitu nini nini, mimi nimekuja tu na mkate.
mm,
So mtu akinidanganya like Anyango Lupanga nakupenda na mnarudi shule lini? Narudi next week.
mm, mhm,
Nitakufanyia shopping. Sasa akili yangu inakuwa tu atanifanyia shopping. Sasa by the time ananipeleka huko, anataka pia take advantage of me anitumie je hiyo shopping.
mhm, mhm, mm,
Kubali tu kwenyu venye mimi nilikubali kwetu hatuna kitu.
mm, mm,
Soma ndo so that wewe uchange kwenyu. Usidanganywe na vitu ndogo ndogo ama pia pressure tu mwingine amekuja na shopping kubwa, amevaa vizuri.
mhm, mm, mm.
Mimi hata nimeshaitusiwa na mwenzangu, naringa na naringa na kiatu moja na bado niko na hiyo kiatu moja mpaka saa hii. Ndo nasema
Anyango, uko sure this is your only pair of shoe?
yes, flat. Mimi niko ajui yeye, nilimuelewa kwa sababu hajui mimi ni model. Niko na heels na siwezi tembea nazo. So nikienda events zangu hizi za jiga nini natembeanga na hii kiatu moja.
Yes.
Sana nasema ni akajibu kwa upload yangu anaringa na ako na kiatu moja. Hiyo kitu iliniuma sana. Kombo akakuja akaniambia umeona penye tumetusiwa?
Mm,
Nikamwambia nimeona tumetusiwa, tuko na kiatu moja. Kuna kakazi ninafanya, nasema nikilipwa vizuri ninanunua kiatu kingine.
mm,
So unajikubali.
mm, mm,
Mbona nisidanganywe na mwanaume ati wewe nitakununulia viatu, unaona? So mwanafunzi kama huyo mimi namwambia ajipende.
mm, mhm, mm.
Na ni time tu kidogo maybe anapitia, akisoma atapata kazi.
Unavaa viatu namba ngapi?
Unataka kila mtu asikie.
Uh-huh.
So hata haijamaliza 2 weeks tangu atutusi, hata kuna mtu ameniambia leo nilisikia hiyo matusi niliona.
Mhm. So was it a joke ama was it a serious ridicule?
It was a serious thing, like nilipost photo nikasema nilikuwa nimeenda kufanyia documentary huyu Lucas Mason namfanyanga documentary.
Okay. Okay. Mm. Okay.
Sasa venye nilipost nikabrag about sijui our boss sijui did what, akasema wanaringa na kiatu moja kwa hiyo kitu iliniuma sana.
Okay. Did you reach out to that person na ukamuuliza ama ulilenga tu?
Nilimuuliza, tumekuwa mahali kwa event na yeye.
Eh.
Nikamuuliza, ai bwana ulitutusi bwana, ati tunaringa.
Akasema nini?
Never mind.
Alisema nini?
Tuko online.
Yes, tuko online but hatujataja jina ya mtu, si ndio? We are just talking because this show is about pia kufundisha watu how to handle things. So mtu akikwambia kitu kama hiyo, like unaenda unamuuliza, si ndio? You are bold enough to ask them hii kitu.
Nilimuuliza juu sasa niliona at least tunaongea.
What did he say? Mm-hmm.
Alipitisha pitisha tu story.
Okay, I think that is ridicule.
Nikasema niachane na maneno ndogo ndogo, mimi napenda kufuatilia maneno ndogo ndogo. Ndogo ndogo na umeshanitusi na naringa na niko na kiatu moja.
Okay. Yes. Okay.
Aki.
Okay.
So mtu ajikubali tu.
God is going to bless you with so many shoes.
Amen. I'm humbled.
Zitajaa kwa hiyo wardrobe yako mpaka hata utashindwa zingine utaendelea kugawa. Receive.
Niko na shemeji yangu mwingine anaitwa Lucy Nairobi.
Receive. Amen.
Nilipiga picha akasema nimeona ile kiatu moja yenye amesema. Sasa kila picha hata naweza kufungulia text uone. Kila picha yenye napiga nasema nimeona hiyo kiatu moja yenye amesema. Sasa mimi hucheka tu.
Okay.
Jaliona pia hiyo status mtu amenianika akasema naringa na kiatu moja. So juzi pia nikipiga picha Lucy akanikumbusha, oh, nimeona tena hiyo kiatu moja yenye amesema.
Hiyo kiatu how does that make you feel?
Sasa naambia wasichana wenzangu naipenda tena na ndio hii tu.
Maybe
Na feel tu vizuri kwa sababu yeye hakuanza kama ana kila kitu. Nakumbuka pia kuna mtu alituambia alikuanga na nguo moja.
Okay.
Lakini saa hii ako na nguo mingi, ako na viatu mingi through effort zake. Na hakuna mtu zetu.
Through efforts zenyu.
So hakuna mtu mwenye alizaliwa kama amebeba. Hata mimi hii kiatu moja hii mwaka 2021 before ishe nitakuwa na ingine, nitakuwa na ingine.
Amen. Amen. That's the spirit. Why I ask that is because unajua ndio maana nimekuuliza celebrity wako na kuna kitu ingine inakwanga ngumu sana, like kuna expectations fulani that public just wants. Wanaona tu huyu dem, as in they expect you to have a changing wardrobe. You know? Yani kuna venye wanakuonanga tu, kuna venye people see you like they expect you to have much, and maybe when ni mtu tu uko simple, you want to live in your simplicity, and then kwa hiyo simplicity yako mtu mwingine anaingiza ndani madharau na kejeli. That is why I'm asking, how does that make you feel and how do you handle such like comments? Tuseme umepost kitu sasa online and then mtu anakuja na anawachilia your comment in public. How do you handle that comment?
In public huwa na ignore. Siwa simuengage mwenye ame comment positively, tunasonga mbele. Nasema thanks, I'm humble tukienda, lakini mwenye ana comment negatively na ignore, ni kama sijaona. So I feel like kwani hajasoma hii comment yangu?
Tena narudia.
Hajasoma.
Akirudia, Okay.
Mimi naenda tu mbele. Nikiwa na uwezo na hide, nikitaka naiwacha tu hapo. Kuna mahali mwingine ashai niingilie hivyo, badala mimi nijibu, watu ndo walimuingilia kumjibu.
Yes.
Na mimi ni beginner, mimi bado ni ama niko kwa baby step.
Beginner.
Bado sija make it, YouTube haijaanza kunilipa, ndo amesha verify account, ninangoja watume pin ndo nianze ku earn.
Okay.
Ndo ninunue hiyo kiatu hata.
Okay. How many, amen. How many subscribers do you have? And then repeat watu wa subscribe kwa channel yako ya YouTube.
Okay, nilitoka Indigo Production last year mwezi wa 10. Unaweza hesabu ni miezi ngapi mpaka sasa ni mwezi wa 5, niko na 2000.3, 2K.3.
Okay. The people, subscribers.
2.3K subscribers. Channel yangu inaitwa Anyango Lupanga kama jina yangu tu hivyo. Unaingia pale YouTube unatafuta Anyango Lupanga, una subscribe, una like.
Ushawahi fikiria kuhusu Viusasa?
Nishaifikiria kuhusu Viusasa but sijui a way to go. Sina way to go on it. Sijui.
Okay. Hujawahi enda kufikiria maybe hata kuslide kwa DM za watu wa Viusasa uulize, like just search and ask about Viusasa, because people must start earning from content yenye wana create, and I know jokes zako zinakuanga top notch kabisa. And then also to ask you, so Anyango Lupanga bado ume maintain videos, clips, comedies za Kiluhya, ama sasa mumeanza kuongea na lugha zingine, and who writes for you those comedies?
Bado nime maintain video za Kiluhya kwa sababu ni culture yangu na hapo ndo penye nilianzia.
Okay.
Lakini once in a while huwa natoa movie ya Kiswahili yenye at least kila mtu anaweza sikia, na tunaweka hapo pia caption ya Kizungu.
Okay. Okay.
Kama nilitoa Kupenda Usipendwe part 1, part 2 mpaka part 5 nimemaliza. Na hiyo video story by Agneta Leslie nikapelekea Kombo, hiyo nikapropose kwa Kombo na yeye iko scripted na Kombo Isaac Ebo.
Okay. Okay.
Lakini story ilikuwa yangu, idea ilikuwa yangu.
Okay. Okay. You have such an awesome way of working within the two of you. Iko poa sana. So tulikuwa mko na amani sana, mumeelewana.
Na tuko na amani sana. Sana.
You should ask Kombo to come to our studio.
Imagine Kombo anaweza kuja nyumbani. Si unajua akishutia kwetu lazima nipeko watu kitu. Namuita kwa jikoni namwambia, bwana Toa 10 tununulie kwa watu chakula. Sasa watu hata hawezi jua venye wamekuja kwetu nani ametoa. Kumbe si mimi nimetoa.
Oh, okay.
Kumbe ameni boost.
Okay.
Juu penye tumefanyia shoot mnakula hapo. Watu wakuje kwenye kutoka asubuhi wanakushutia video, tumewaita si wa group yetu. Alafu waende njaa. Na wananipata hiyo Friday.
Hawawezi enda nje.
Mimi ni nani?
Mm.
Nimekauka. Naita Kombo kando hizi.
Mm.
Tunasort watu. Unaona?
Okay, okay.
So mimi nampenda, ni kijana understanding sana.
Mm. Okay.
Tunasaidiana, tunafanyia pamoja.
And how do you maintain that kind of a relationship, as in business peke yake, hakuna kukatiana hapo, mkuwe boyfriend and girlfriend and future husband and wife?
Hapo kwa kukatiana nashindia Kombo 7 years, 6 years.
Haina shida siku hizi bado tu utakaki kujua.
Kombo is 24, I'm 29. Kombo is there.
Eh,
Namshindia almost 5 years. Eh? Ni mdogo kwangu, alafu girlfriend wake ni rafiki yangu.
mm, mm,
Najua girlfriend wake na nawaheshimu na wapenda.
okay. Mhm. Okay.
Despite mimi sina mtu, lakini nachukulia nikitaka nikae na yeye vizuri namchukulia kama ndugu yangu.
Mm. Mhm. Okay. So tumekuwa hapa karibu one hour, our show iko karibu kuisha.
Kuisha.
Unaona ni kama kuna kitu tumesahau kuongelelea yenye unaweza nikumbusha, ama uko satisfied na hii show ya leo, like tumeongea kuhusu kila kitu yenye ulikuwa na expectation ya kuongelelea?
Kitu ambayo tujaguza maybe ni vile challenges zenye napitianga kwa acting na nataka kujiona nikiwa wapi
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
kwa hii njia yangu ya acting.
Okay.
Challenges zenye naweza sema napitianga kwa acting, na shoot na hii simu.
Mhm. Okay.
Nikisha shoot na hii simu, hii simu iko na app moja ya kuedit InShot, of which haiko perfect.
Mm. Mm.
Watu ukicompare na ile movie yangu ya Kiswahili ya Kupenda Usipendwe, nilihire producer, nililipa producer, ako na hizo software za kuedit vizuri, iko classic than hizi za simu.
Mhm. Yes.
Umeelewa? So nikipata mtu mwenye anaweza nibuyia ka laptop ama ka desktop, kumbe anajua kuedit, amenifunza.
Mhm. Mm.
At least nisikuwe nalipa mtu kunieditia movie na tunaweza fanya kwa nyumba.
Mm.
Mimi nataka mahali penye naeka movie zangu. Simu storage yake ni kidogo.
Yes.
Haya, kuna mahali unaweza peleka movie zako zile zionyeshwe, kama unataka TV hizo kubwa tofauti, magharibi nini nini. Manager anataka boyfriend kwanza, anataka kumzigo ukuwe rafiki yake ndo aonyeshe video zako.
Mhm. Uh-huh.
So hizo ni challenges kama mimi msichana napitia.
Mhm.
Sina kitu ya kushoot kama kamera, natumia simu. Sina mahali pa kueditia.
Mhm. Mhm.
Mahali ukipeleka video zako zionyeshwe mahali, wanataka kwanza mkuwe marafiki.
Mm. Mm.
For hivyo tu hapana.
Mhm.
Unaona?
Mm. Na wewe unataka kumaintain professionalism na dignity na decency yako. I get you, I feel you.
Ndio hiyo sasa unaona movie, ndio sababu hata watu wengi hawanijui. Niko na movie mzuri hiyo ya Kiswahili lakini siwezi ipeleka mahali, ukipeleka mahali wana turn down.
Okay.
Challenge nyingine pia ni hiyo financial, lakini
Mm. Kuko na website yenye nilikutumia link ya contentcreators.co.ke yenye content creators wanaweza earn from that website. Uliregister your website?
bado.
Please just go and register on that website. Hi, Sebastian Gida. Sebastian Gida anatoka Busia County and he sees the productions in Busia County. He is so passionate about content creators in Busia County. He reached out to me akaniambia nitafute content creators and you are introduced to that thing. So unaenda una register kwa hiyo website and then you get a link and then you have an account. So kwa hiyo link yenye unatuma, that is how people will support you. They will go to wanaona content yako, kama hata hiyo ya disability and stuff, you just share, and then anybody that would like to support you watatuma pesa kwa hiyo pay bill, and then wakati una withdraw, because they are hosting you, there is a percentage that you pay au watu wa hiyo website, and then wewe pia uko na yenye unapata sasa na uendelewe na hiyo kazi yenye unafaa kuendelea, because the future is content creators.
Percent yako.
Venye tu mtu mwingine anaweza amka kwenda kwa ofisi, kuna mwingine ni plumber, kuna mwingine ni electrician. Hata wewe venye unakaa hapo unaamka na unafikiria content, you are doing so much. Kuchekesha mtu, by the way, si rahisi, si ndio? To come up with a joke, ukuje useme joke hapo, mtu acheke, asahau shida zake for a minute or two, si rahisi. But I've felt your challenges and I will see how to help in the best way I can. So as we end the show, speak to the camera, to the people that you want to speak out. Like leo mtu akikwambia Anyango, tomorrow, like today is your last day on earth, what would you tell People out there. Make that statement.
Isikuwe last day.
I mean, hapana.
Correct your statement.
I'm not correcting my statement because Mungu alishatupatia 70 years na hiyo 70 years ndo zenye tutaishi.
Oh, sijafika 70, si ndio? So bado niko naishi.
Bado tunaishi, yes.
Okay, wale ambao mnanitazama mimi kama Anyango Lupanga, muendelee kupenda kazi yetu, na nashukuru kwa wale ambao wamesubscribe na wale ambao hamjasubscribe, muendelee kusubscribe. Wale ambao mnaweza pata support yoyote, mtu support. Pia mimi nipate equipments za maana. Ni grow. I need to grow, sitaki kutusiwa tena.
Kiatu moja.
Si lazima unibaie kiatu, but unaweza ni make nipate ile kitu yenye ambapo itaniletea riziki na mimi mwenyewe nifikirie
Ujue kufish. Yes.
kuliko kunibaia samaki venye tu umesema. Angu relwe ameneti yo mwene je nave enge ni chinjera, unaona? Nguse niuze nijinunulie kitu nataka like food kuliko mtu aniletee food kwa meza.
Yes. Okay.
So watu wa subscribe kwa Anyango Lupanga, watu wa subscribe kwa Kombo Skits, nafanya na yeye, yeye ndiye ananieditia video kwa saa hii, yeye ndio anajua kuedit.
Okay.
Na yeye ndiye anashika hata kamera.
Umesema pia umejua like you have learned.
Ananifunza yeye juu aliniambia anarudi shule na asipokuwa sitafanya. So ndio sababu nakanga karibu na yeye anifunze, nimejua ku split, kutoa makosa nini nini, kuweka songs, yeah. So ni vile tu sina hiyo software, sina laptop.
Okay.
Simu haibebi movie mingi, unasikia zimekataa. So nikimovisha huko kwa laptop na edit vizuri.
Okay. Okay. Okay.
So nashukuru kwa wale ambao wamenitazama, mzidi kutupea support. Hivyo.
Thank you so much, Agneta, aka Anyango Lupanga, for gracing our studio. This has been your host, Onana Afulo. Just to remind you that Corona is very real. Sanitize, keep a social distance, put on your mask. Corona inamaliza watu huko nje, and also it is cold. Instead of complaining that it is very cold, nunua sweater, vaa socks, vaa kama mimi hapa. Do not complain about weather because there are people that need the rain. So wacha wenye wanataka mvua wafurahie mvua, lakini malalamishi yako yasiwaharibie kilimo chao. And we shall be back next week, same time, same place, same studio, with another amazing Wonder Woman. And it is bye from us.